Makomando kimeundwa na vijana wa kiume kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Katika kikundi hiki hakuna mwanamke hata mmoja, ina maana 50 kwa 50 kwenye mambo yetu haipo. Wanawake wakiwezeshwa wanaweza kufanya mambo mengine, lakini sio ukomando. Mheshimiwa Rais, nikisema hivi sina maana kwamba na wadharau wanawake, hapana, kwa sababu wanawake ndio waliowazaa hao makomando wanaopita mbele yako. Wamewalea vizuri hadi kuwafanya wakawa wazalendo kwa kiwango kinachoonekana. Kuja kuonyesha onesho la combat karate, yani wanavyoweza kupambana na adui pasipo kutumia risasi za moto. Kama mnavyoweza kuona, makomando hawa wanafanya mazoezi ya combat boxing. Hizi ni boxing tofauti na zile ambazo tumezoea kuzikuta ukumbini zikionyeshwa na watu wanalipa viingilio. Ngumi hizi unazoziona zinafundishwa kwa lengo la kuua adui na si kwa ajili ya show. Kwa hiyo usije ukajaribu kufanya mazoezi haya, utaangamiza ndugu yako. Kama mnavyoweza kuona, makomando wanaingia uwanjani kupitia sehemu mbalimbali. Hii inadhihirisha wazi kwamba makomando wanapokuwa wanaelekea kwenye eneo la tukio wanapita njia mbalimbali, wanatumia magari kama mlivyoona, wanaweza wakaingia sehemu kwa kutumia kamba kama mnavyoona wale waliopo upande wa mashariki ya uwanja. Vile vile wanaweza wakaingia kwenye eneo la tukio kwa kutumia mifereji ya maji machafu.
Karibu katibu mtendaji.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, komando hawa wataonyesha namna wanavyoweza kupambana na adui kwa kutumia mili yao pasipo kutumia silaha. Wakati huo huo, upande wa mashariki ya uwanja kwenye nguzo, komando wanaonyesha umahiri wao wa kuingia kwenye eneo la tukio kwa kutumia kamba. Baada ya kuteremka kwenye kamba, komando hawa wataenda kwa formation ambayo inaitwa single file kuelekea eneo la kutekeleza jukumu walilokusudia. Mnaweza kuona upande wa mashariki ya uwanja jinsi komando hawa wanavyoingia uwanjani. Hii si michezo ya kuigiza, na ninazidi kushauri usijaribu popote, utaumia. Mambo haya wanaweza komando peke yao. Wamejifunza mafunzo haya ndani na nje ya nchi na kutengeneza mafunzo ambayo ni ya kizalendo zaidi kwa ajili ya kuangamiza adui na sio kwa ajili ya show. Komando wanazidi kuonyesha namna wanavyoweza kuingia eneo la tukio kwa kutumia cable way. Wakati huo huo, komando wanaonyesha namna wanavyoweza kupita mianguko mbalimbali wawapo wanapambana na adui. Hiyo ni baadhi tu ya mianguko ambayo komando hawa wanajifunza. Lengo ni kwamba wawapo wametekwa wanaweza kustahimili mambo magumu ambayo adui huweza kuwafanyia, lakini kutokana na mafunzo yao hatutegemei komando kutekwa. Wakati huo huo, zoezi la kuingia uwanjani kwa kutumia kamba linaendelea. Kama nilivyosema awali kwamba komando wamejifunza namna ya kustahimili mateso mbalimbali wawapo wametekwa na adui. Mambo haya usije ukajaribu nyumbani kwako. Komando hawa wamejifunza namna ya kustahimili kwa mapigano hayo yanayofanyika. Kwa mtu wa kawaida, sehemu pekee utakayowaishwa ni mochwari na sio ICU. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, komando wana mambo mengi sana ya kuonyesha, lakini hawawezi wakaonyesha yote hapa kwa sababu tukizingatia leo ni siku ya Muungano. Labda niwahakikishie tu kwamba katika komando mnaowaona ni kwamba ni mchanganyiko wa vijana kutoka Tanganyika na Zanzibar. Hii ni kuondoa ile dhana kwamba kuna baadhi ya watu wanaitwa mdebwedo. Hapa hakuna mdebwedo. Muungano ni imara na vijana wanatoka pande zote mbili. Kama mnavyoweza kuona upande wa mashariki, zoezi la kuteremka uwanjani bado linaendelea. Vijana hawa wanateremka kwa umahiri wa hali ya juu. Mazoezi yale ni magumu, usije ukajaribu popote, utaumia. Kama mnavyoweza kuona, wakishateremka wanajijenga, wanakaa mkao wa kujilinda, wanakaa mkao wa kujilinda ili wasije wakavamiwa na adui. Onesho la mwisho, Mheshimiwa Rais, komando hawa wataonyesha namna wanavyoweza kuvuta gari kwa kutumia meno. Hili ni zoezi ambalo komando huweza kulifanya wawapo katika uwanja wa medani na huenda gari likawa limeharibika. Kwa hiyo wanatumia viungo vyao, wanaweza kuvuta kwa meno, kwa kutumia kamba ya aina yoyote na wakawa salama kabisa. Komando hawa wanawakilishwa kuvuta gari na Private Richard Alex Kazungu, lakini ni komando yoyote anaweza kafanya mambo haya. Wakati huo huo, upande wa zoezi la kuteremka uwanjani, komando wale baada ya kuteremka, kama mnavyoweza kuwaona, wanaelekea eneo ambalo wanaenda kutekeleza jukumu. Wanaondoka kwa mwendo wa single file kuelekea eneo ambalo wanaenda kutekeleza jukumu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapa ndio mwisho wa onesho lililoandaliwa na komando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Asanteni.
Naam, msikilizaji wa shirika la utangazaji la taifa TBC Radio na mtazamaji wa televisheni. Kwa kweli kama wewe hujapata nafasi ya kufika hapa katika uwanja wa Jamhuri, niseme labda umekosa chochote katika maadhimisho haya. Manake mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya kupigia mfano.
Kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Onyesho linalofuata sasa ni kutoka kikundi cha Brass Band ambacho kitafanya maonyesho mbalimbali, yani band display.
Naam, sasa ni wakati wa bendi display.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi, kikundi kinachoingia.